Mwema wakati wote.
Wakati wote Bwana ni mwema.
Ni siku nyingine tena, ndugu mtazamaji unatufuatia katika kipindi chetu pendwa, kipindi ambacho tunakuwa tukijadili mada mbalimbali za Biblia, tukijifunza Biblia katika mapana yake na tukiruhusu Biblia pekee iweze kuongea nasi. Napenda kukaribisha, andaa familia yako, alike majirani zako tunapoenda kuanza kipindi hiki kizuri. Kabla ya kuanza, hebu tupate ombi la ufunguzi, kisha niwakaribishe na niwaambie nini ambacho tunakiongelea katika siku ya leo. Tuombe. Asante Yesu kwa kuwa umekuwa mwema kwetu, umetulinda na kutufundisha. Endelea kuwa katikati yetu tunapoenda kujifunza mada ya leo. Tunakusihi ukatuongoze, ukarahisishe yale ambayo yanaonekana magumu katika mada ya leo, ni katika jina la Kristo Yesu, amen.
Amen.
Siku ya Jumanne kulikuwa na mada iliyosema kifo katika Agano Jipya. Katika mada hiyo tulijadili na kuona baadhi ya watu waliokufa katika Agano Jipya, mmojawapo akiwa ni Lazaro. Kama mnakumbuka vizuri, tulimwangalia Lazaro ambao alikuwa ni ndugu yake na Martha na alikuwa rafiki mpendwa wa Yesu, na tukimuona Yesu akilia, ilituonyesha kwamba kama kifo kilikuwa ni kizuri, sasa kwa nini Yesu alie? Si Yesu angeweza kuwapoza, yaani mwenzenu Lazaro anakula lasa hivyo nyinyi mnaanza kulia. Lakini tuweza kuona jinsi gani ambavyo umizimu umebadilisha hali ya hewa na kusababisha kifo kinaonekana kama mtu anaenda sehemu nyingine. Siku ya leo tuna somo pia jingine la pekee linasema umizimu katika siku za mwisho. Hii ni sehemu ya kwanza. Tutakuwa na mada hizi kwa siku mbili. Siku ya leo, siku ya Jumatano, tutajadili sehemu ya kwanza ya umizimu katika siku za mwisho, na kisha kesho tutajadili pia umizimu sehemu ya pili, ambapo tutaenda kuangalia katika mapana yake. Na kabla sijaruhusu michango ya wachangiaji hawa ambao nimehusika nao katika kujifunza Biblia, ningependa kwanza niwatambulishe, kisha nikimaliza kuwatambulisha nisome mafungu, niruhusu mjadala wetu wa leo. Tukianza na kule, kama mnavyomuona amekuwa mhudhuriaji mzuri, utamsikia sauti yake na jina lake,
Kwa majina ni Brian Githuka ambaye nafurahi kuwa pamoja na timu hii.
na ndiye mrefu kuzidi wote katika kundi letu hili.
Julius Daniel, nimefurahi kuwa pamoja nawe.
Boniface Kulwa.
Nami mwenyekiti ni Edwin Lutale, na tumeendelea kubarikiwa na vipindi hivi vizuri. Umizimu katika siku za mwisho sehemu ya kwanza. Ningependa niwapitishe katika Mathayo 24:5, 11, Mathayo na fungu la 24 tena, tutaangalia Wathesalonike wa pili 2:7 hadi 9, tutaangalia Ufunuo 13, 13 na 14, mwisho tutaangalia Ufunuo 16, 13 na 14, kisha tutaruhusu mjadala wetu tuweze kutanua kulingana na Biblia inavyoongea kuhusiana na umizimu katika hizi siku za mwisho. Tukianza na Mathayo kama nilivyoahidi, Mathayo 24:5 nasema, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi. Mathayo 24:11, na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi. Na Mathayo 24:24, kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule. Lakini Mathayo 24:2 anasema, naye akajibu akawaambia, hamyaoni haya yote? Amini nawaambieni, halitasalia hapa jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa. Umizimu katika siku za mwisho sehemu ya kwanza. Niunganishe na Ufunuo alafu niruhusu. Ufunuo 13, 13 na 14 anasema, naye atafanya ishara kubwa, hata kufanya moto kushuka kutoka mbinguni uje juu ya nchi mbele ya wanadamu. Naye atawakosesha wale wakao juu ya nchi kwa ishara zile alizopewa kuzifanya mbele ya huyo mnyama, akiwaambia wakao juu ya nchi kumfanyia sanamu juu ya mnyama aliyekuwa na jeraha la upanga, naye akaishi. Ufunuo 16, 13 na 14, nikaona roho tatu za uchafu zilizofanana na vyura zikitoka katika kinywa cha yule joka na katika kinywa cha yule mnyama na katika kinywa cha yule nabii wa uongo. Hizo ndizo roho za mashetani zifanyazo ishara zitokazo na kuwaendea wafalme wa ulimwengu wote, kuwakusanya kwa vita ya siku ile kuu ya Mungu Mwenyezi. Kumbuka umizimu katika siku ya mwisho, sehemu ya kwanza. Karibu uweze kutupitisha katika somo hili pendwa, ambapo tunaenda kuangalia. Nadhani mtazamaji anavutiwa na nini? Kuna kitu kimeshamvuta hapa, kimempa shauku ambayo anahitaji kujua nini ambacho tunaenda kuzungumzia siku ya leo. Karibu.
Asante mwenyekiti. Kwanza mafungu tuliyosoma tumeona kwamba Yesu anatoa angalizo kwamba wakati wa mwisho shetani atatokea kwa namna mbalimbali, akitumia manabii, akitumia walimu, akitumia makristo wa uongo. Na kwa namna zote hizi, iwe ni manabii, iwe ni walimu, iwe ni makristo wa uongo, anasema atakuja kwa ishara na ajabu za uongo. Tumeona mafungu yote hayo yameeleza hivyo. Na sasa kwa kweli ni hatari, kwa sababu unajua mara nyingi ishara huwa inaamsha hisia. Yeyote ambaye ataona ishara ni rahisi sana kushangaa, kuvutiwa. Kwa mfano ukizunguka hata tu ukitoka hapa kwenye mji wa Arusha sasa hivi utaona matangazo makubwa sana, ishara na miujiza. Mtu akiona tu hivyo anavutiwa kuhudhuria kwenye mkutano kama huo.
Anavutiwa.
Lakini hivyo ndivyo ambavyo Yesu alisema vitatumika kudanganya ulimwengu. Sasa kwa kweli ni hatari. Labda tu nisome kidogo katika Mathayo 16:1 hadi aya ya 4 inasema, wakamjia Mafarisayo na Masadukayo, wakamjaribu, wakamwomba awaonyeshe ishara itokayo mbinguni. Masadukayo na Mafarisayo wamekataa mafundisho ya Yesu. Sasa wanataka ishara. Yaani umekataa mafundisho, unataka ishara. Yesu akawajibu akawaambia, kukiwa jioni mwasema kutakuwa na kianga, kwa maana mbingu ni nyekundu. Na asubuhi mwasema leo kutakuwa na dhoruba, kwa maana mbingu ni nyekundu, tena kumetanda. Enyi wanafiki, mwajua kutambua uso wa mbingu, lakini je, ishara za zamani hizi hamwezi kuzitambua? Kizazi kibaya na cha zinaa chataka ishara, wala hakitapewa ishara isipokuwa ishara ya Yona. Akawaacha akaenda zake. Kwa kweli Yesu hataki imani yako na imani yangu ijengwe kwenye ishara. Anataka imani yako na imani yangu ijengwe kwenye mafundisho yake. Popote ambapo Yesu alifanya muujiza, hata alipomfufua mtu, aliwaambia msiseme. Hakutaka eti itangazwe redioni. Ukiangalia matangazo ya hawa wanaojiita manabii wa siku hizi, matangazo yao labda kwenye TV au unakuta tangazo ni ile tu ametenda labda muujiza fulani, sijui ni nini, alafu wagonjwa watapona, sijui ni hilo ndilo tangazo. Yaani wanataka imani za watu, watu wawafuate kwa sababu ya ishara. Lakini hiyo ni ishara dhahiri ya kwamba Yesu hayupo hapo. Yesu hakutaka afuatwe kwa sababu ya ishara, alitaka watu wamfuate kwa sababu ya mafundisho. Angetaka watu wamfuate kwa sababu ya ishara, hii ilikuwa ni fursa yake ya kuvuta Mafarisayo na Masadukayo wote. Ah, hapa nimewapata. Kwa sababu wanataka ishara, ngoja niwaonyeshe sasa kwamba nimetoka mbinguni. Labda angeamuru nyota zote shukeni hapa leo, singeshuka na wangemwamini. Angeweza kufanya hivyo, lakini hakutaka kufanya hivyo. Ishara ni kitu ambacho kinaibua hisia, lakini ni hatari kwenye kama ikiwa ndo msingi wa imani.
Asante. Unajua kuna wakati watu wengi wanafikiri kwamba miujiza na ishara zote zinatoka kwa Mungu. Wengine hawaamini kwamba hata shetani anaweza akatenda ishara na miujiza. Niwakumbushe kitu kimoja. Niwarudishe kipindi cha wana Israeli wanataka kuondoka kwa Farao kule Misri. Unakumbuka katika yale mapigo ambayo Mungu alionyesha zile ishara na yale mapigo, kila alipokuwa akifanya na wale wachawi na wenyewe walikuwa wakifanya vivyo hivyo. Hii ni kuonyesha kwamba naye Mungu akumnyang'anya ule uwezo.
Kwa hiyo unapoona hata mikutano ya jinsi hiyo imejaa mbwembwe nyingi, mara kwambia uponyaji, na sijaona katika Biblia kwamba inaongelea kwamba Yesu alikuwa hata akiwanyoshea mkono tu mkutano unaanguka. Nashangaa yani ya kwao mbwembwe zimekuwa nyingi hadi kabisa unajua kabisa huyu ni adui. Maana kweli Yesu atende muujiza hadi aangushe watu ambao wamekimbilia kwake, awaumize kweli? Ni kitu ambacho pia ni cha kuangalia. Kaka Boniface, nini ambacho umekipata katika umizimu katika siku hizi za mwisho sehemu ya kwanza?
Asante. Kitu cha kwanza tumeona kwamba nyakati za mwisho shetani anajiandaa kufanya udanganyifu mkubwa. Na tumeona shetani ametumia ishara. Sasa moja kati ya ishara kubwa ambazo na amekuwa akiwapata watu ni kupitia fundisho la umizimu, kutokufa kwa wafu. Kwa hiyo shetani anafanya ishara ionekane kama ndugu zetu waliolala wanaishi, tuelimishwe kama kuna mahali fulani wanaishi, na tunaweza tukaona mapepo yakiapia yakijitokeza kwetu, yakijidhihirisha mfano wa wapendwa wetu waliokufa. Na kwa namna hiyo ndipo tumesoma fungu la Ufunuo nadhani 16 ile, si ndio? Inayoeleza zile roho tatu kama vyura za uchafu.
Za uchafu.
Na hilo tatu za uchafu ndizo zinazofanya ishara sasa. Kumbe hizi ishara ambazo tunaziona zinafanywa si na Mungu, zinafanywa na mashetani. Zinafanywa kwa ajili ya kudanganya ulimwengu.
Kwa lugha nyingine rahisi ni kama na wao wameandaa utatu wao mtakatifu.
Ya, utatu mchafu sasa.
Utatu mchafu.
Yeah.
Kwa hiyo huku kuna utatu mtakatifu, wenyewe wana utatu mchafu ambao wanautumia katika kufanya kile kile ambacho kinaweza kikawavuta watu wengi.
Ndio. Na tunaona maumbile ya watu halisi ambao wamekufa, wamelala, wapendwa wetu. Na ndio maana unaona kuna fungu moja hapa kwamba hii imani ukisoma Mathayo nadhani ni Mathayo ngapi? Mathayo 24.
24:5 na 11 na 24.
Ya, wanatokea manabii wa uongo na wanafanya ishara kubwa na maajabu. Kwa hiyo fungu pia la Wathesalonike wa pili 2 mstari wa 7 mpaka 9 inaeleza kwamba nyakati za mwisho shetani atafanya kazi kwa uwezo mkubwa. Udanganyifu unaotujia ni mkubwa kuliko ule uliopita. Kwa sababu kama blaza hapa kaka yangu Lutale, ukimwona ndugu yako aliyekufa katika hali ile ile, ni kitu kinachoonekana, ni rahisi kuamini kile unachokiona ukapuuzia ni msingi wa maandiko.
Yeah.
Na vipi wale wasiojua wana usalama gani? Ndio lazima unakuta wanaangukia katika kufanyaje? Kuamini moja kwa moja.
Nakumbuka mfalme alipopandishiwa Samueli, anajiuliza akiona yani pepo linatoa sauti kama ya Samueli, na yeye anasema, na yeye kwa ujasiri huko kwa mganga anasema, oh, huyo ni Samueli.
Yeah.
Samueli anapandishwa na wachawi.
Na pepo.
Mchawi anampandisha Samueli.
Yaani wachawi. Kwa kweli umizimu katika hizi siku za mwisho umekuwa ni changamoto kubwa sana, na ndio maana ukiangalia Yesu ametuonya sana na madanganyo makubwa ambayo mwovu shetani anayafanya.
Mganga.
Ndio maana nakwambia watakaposema niko huku, usikubali. Unajua lazima ujifunze neno la Mungu. Changamoto inawatesa watu wengi. Wengi wanataka kusimuliwa habari za Biblia. Wengi hawataki kupita katika Biblia. Sasa hii inakuwa ni udanganyifu mkubwa ambao unawaumiza watu wengi. Ndio maana mtu ukimuuliza msimamo anaosimamia kuhusiana na ibada za wafu, wafu hawafi, tulio za watu, ukimuuliza wapi katika Biblia, ukizingatia sana atakimbia, atakwambia nimeambiwa na mchungaji wangu, nimeambiwa. Unapaswa kuweza kusimama katika neno la Mungu. Bwana Brian, nini ambacho unaenda kufunga nacho?
Kwa kuhitimisha somo la siku ya leo, nadhani linakuja kama hadhari kwetu kama Wakristo. Nimependa quotation moja ambayo ipo kutoka kitabu cha Pambano Kuu, ukurasa wa 462. Inasema, Shetani kwa muda mrefu amekuwa akijiandaa kwa ajili ya juhudi yake ya mwisho ya kuudanganya ulimwengu. Kidogo kidogo amekuwa akiandaa kwa ajili ya udanganyifu mkubwa kwa kuanzisha imani ya kuongea na wafu. Hajafikia kilele cha mafanikio yake katika mipango yake, lakini itafikiwa katika sehemu ya mwisho ya wakati. Leo hii kuna dini ambayo inajulikana kama New Age Movement, ambao hawa watu wamekuja na imani ya kuzungumza na wafu.
Yaani kama nina ndugu yangu ambaye amefariki, ninaweza kwenda kwa hawa watu na ninaweza nikazungumza na yule ndugu ambaye amekufa. Na dini hii imekuwa sana kwa upande wa magharibi kule. Hao ndio wameishikilia hii dini, lakini tukija kuangalia kiuhalisia katika tamaduni zetu, vitu vingi tunavichukua kutoka huko. So muda sio mrefu hata hizo dini zitakuja katika ukanda huu wa Afrika. Kama tusipokuwa waangalifu katika mafunzo yetu ya Biblia na maandiko matakatifu, hii dini itakuja kutuchukua na sisi pia. Biblia inasema nini kuhusu kifo? Tumeiangalia vizuri katika siku zilizopita na tukaelewa kwamba wafu hawajui neno lolote. Nadhani inabaki kuwa kama tahadhari kwamba tutambue kwamba tunapozungumzia swala la wafu kwamba hawajui neno lolote, lazima tubaki kustick na maandiko matakatifu. Lakini tahadhari nyingine ambayo naweza nikampa pia hata ndugu mtazamaji ni kwamba tunapojifunza masomo haya, hebu tuangalie hata na vipindi ambavyo tunafuatilia. Mwenyekiti, nakumbuka kwa siku zilizopita hapo nyuma ulijaribu kuzungumzia swala hili. Kuna vipindi ambavyo tunaviangalia ambavyo vinahusisha haya mambo na vinachochea watu kuamini vitu kama hivyo. Ndio maana leo hii ukimuuliza mtoto kwamba shetani anafananaje, atakwambia ana mapembe. Kutokana na nini? Amemwangalia kwenye TV. Ndivyo tunapomchukulia. Na shetani anafurahia sana tunapomzungumzia kwa namna hii.
Kwa uongo.
Kwa uongo.
Yaani uongo unapamba kwa uongo.
Mpaka kwa uongo, kwa sababu hata Biblia haijasema kwamba alibadilika, ni alikuwa malaika. Na nadhani somo la siku ya kesho itazidi kutusaidia katika upande huo. Lakini swala hili la mizimu, unajua moja ya vitu ambavyo watu wanavitumia sana siku hizi hasa vijana ni kucheza hizi game za mtandaoni. Na nilibahatika kuona clip moja ya inavyokuwa. Yaani ilikuwa ni sawa na mtu anaendesha bodaboda na ni mashindano ya pikipiki. Na alipokuwa anajaribu kuovertake pikipiki nyingine, kulikuwa na gari inakuja. Sasa kwenye vitu kama hivyo huwa wanatengeneza kama slow motion sasa kuonyesha. Ghafla yule mtu akawa ametoka nje ya mwili wake, alafu akamuona wanamuita Israeli amekaa pembeni anamsubiria, yani akipata tu ajali anamchukua. Sasa baada ya hapo ikarudi kwenye motion ile ya kawaida, akapata ajali alafu akamwona Israeli anamtokea. Hii nadharia watu watakuwa wanaichukua. Unajua unaweza kusema sawa tu ni burudani, lakini mwisho wa siku hiyo ndivyo watakavyoelewa kwamba ndicho kinachotokea katika kifo. Lakini hivi vitu vitakuwa na hatari sana. So ni kama tahadhari ambayo pia ndugu mtazamaji atakuwa kuchukua kwa mambo ambayo anafuatilia na vipindi anavyoangalia.
Asante sana, nimeona mkono wako na ila japo muda umeisha, labda nini ambacho nataka kukisema tufunge?
Ya, nadhani kaka Blani amehusianisha sana na swali la mwisho hapa. Hata sasa ni udanganyifu gani wa kawaida ambao wale ambao wanaelewa kwamba wafu wamelala usingizi ulindwa dhidi yake. Yaani shetani ameingia kwenye teknolojia na kwenye tamaduni zetu. Teknolojia hizi za unasema nini hizi? Za kurudisha muda nyuma zinaitwaje? Kwamba unaweza ukarudi nyuma miaka, unaweza ukaenda mbele, lakini teknolojia hizi za kuwasiliana na wafu na pia kuna kwenye mila na tamaduni zetu kuna kupeleka vyakula kwenye makaburi, kuna mara sijui ukiangusha, yaani
Unajengea makaburi na kufanya ibada.
Mambo mengi. Yaani unakuta hata mnakula chakula ukiangusha, hata sijui kuna mtu aliyekufa anakuja kula. Kwa kuna mazingira ambayo tayari mizimu umeshaenea katika mawazo yetu. Na njia pekee ni kutumia neno la Mungu na kuwasiliana.
Asante sana, kwa sababu kesho tutakuwa na sehemu ya pili ya somo la mada hii ya leo, na vile ambavyo mtakuwa mlivisahau, natamani sana tuviongee pia siku ya kesho tukiwa tunajenga picha au ya mada ya pili ambayo ina kichwa hicho hicho, lakini ni sehemu ya pili. Kwa hiyo kama kuna swali ambalo ndugu mtazamaji unalo, una dukuduku ambalo tumekuacha nayo, siku ya kesho tutakuwa na mada hiyo sehemu ya pili. Mungu akubariki sana unavyojihusisha katika kipindi kizuri. Tupate kuomba. Asante Yesu kwa ajili ya kipindi kizuri. Asante kwa ajili ya watazamaji wetu wazuri ambao wamekuwa pamoja nasi. Wabariki na wakawafunulia zaidi.